Napenda kukushirikisha ujumbe mfupi kuhusu kufahamu kusudi la Mungu kwako kwa usahihi zaidi. Mungu ana makusudi maalum na maisha ya kila mmoja wetu. Unaposoma katika Warumi 8:28, Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Andiko hili linatuonyesha kwamba katika mambo yote, si katika mambo mazuri tu, lakini wakati mwingine katika mambo unayopitia au yanayokupata katika maisha yako, kuna kitu ambacho Mungu anafanya bila wewe kujua. Katika mambo yote kuna kitu ambacho Mungu anafanya kwa lengo la kukupatia mema. Unaweza ukapita kwenye hali ngumu na baadaye ikawa ni fundisho kwako, ikawa ni uzoefu wa kumtia moyo mtu mwingine. Na ndio maana Biblia inasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Si mpango wa Mungu kwamba wewe uishi kama kuku, uishi kama mnyama ambaye ni wa kufugwa na kuchinjwa. Mungu analo kusudi maalum ambalo anapenda ulifahamu kwamba kwa nini alikuleta duniani, kwa nini ulizaliwa katika familia fulani, kwa nini wewe ni wa pili, ni wa tatu, ni wa mwisho. Kuna kusudi gani? Kwa nini Mungu aliweka mpangilio huo kwenye maisha yako? Lipo kusudi. Na ndio maana ukisoma Mwanzo 50:20 anasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Huyu ni Yusufu ambaye anazungumza na ndugu zake ambao walifika mahali wakataka kumpoteza, wakataka asionekane kabisa kwenye maisha yao, wampoteze kwa sababu ya ndoto zake, kwa sababu anapendwa na wazazi wake kuliko wao. Walikuwa na mambo kama hayo. Lakini bado mtumishi wa Mungu alilipokea vizuri jambo hili, hakusema sasa hivi mtakoma, mradi mmekuja kwangu sasa nyie mliotaka kuniuza na kuniua, mlioniuza na mliotaka kuniua. Yeye aliwaambia, mlinikusudia mabaya, lakini Mungu aliyakusudia kuwa mema. Kuna watu wengi wamekukusudia mabaya, lakini kwa kufanya kwao mabaya kwako wanakusogeza hatua fulani mbele. Kama ambavyo kuna misemo mingi inayosema ukimpiga teke chura umemuongezea safari. Pengine angetembea taratibu angechukua muda mrefu, lakini kwa kumpiga kwako teke unamsababisha aende umbali mrefu kwa haraka. Kwa hiyo kuna watu wanakufanyia mabaya na unaweza wewe ukayatafsiri ya kuletea uchungu au ya kuletea mafanikio. Unaweza ukawa bita, ukawa mchungu kwa kureact, au unaweza ukawa beta kwa kuitikia, kwa kurespondi kwamba lipo kusudi la kujifunza katika haya ninayopitia. Mtumishi wa Mungu Yusufu yeye anasema hivyo kwamba mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia kwamba kupitia ninyi kuniuza na kunifanyia yote mabaya mliyoyafanya, leo hii niwe baraka kwenu na nisaidie taifa la Mungu kwa kiasi hiki. Unaposoma Matendo 18:28 hadi 26, anasema basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Tunamuona mtumishi wa Mungu hapa anaitwa Apolo, mtu msomi, mtu aliyesoma theology, mtu aliyesoma mambo mengi, kama ambavyo una elimu kubwa ya philosophy, ya theology na mambo mengi sana unayafahamu. Na mambo maandiko unayajua vizuri, kama ambavyo Apolo alikuwa hodari katika maandiko. Huwezi kushindana naye, ni mtu alikuwa na uelewa mkubwa sana kuhusu maandiko. Na huyu mtu alikuwa amefundishwa pia njia ya Bwana, na alikuwa na moto ndani ya moyo wake unaowaka wa kutaka kusema neno, kuhubiri habari za Mungu. Alikuwa akinena, kufundisha kwa usahihi kwa kiwango chake kuhusu Yesu, lakini alikuwa amejua ubatizo wa Yohana tu. Inawezekana hata wewe ni mtu ambaye una huduma nzuri, unahubiri, unafanya kazi ya Mungu, watu wanaokolewa, watu wanaponywa, na inawezekana kuna mambo mengi ambayo unayajua, lakini Biblia inasema kwamba alikuwa hajui ubatizo, anajua ubatizo wa Yohana tu. Kwa hiyo inawezekana hata kuna mambo fulani yamefichwa kwako ambayo unahitaji watumishi wa Mungu wakusaidie ili uweze kwenda hatua nyingine zaidi. Kwa hiyo alipoingia siku moja kwenye sinagogi akinena kwa ujasiri, Priscilla na Akila walipomsikia wakagundua kwamba ana mzigo na kazi ya Mungu. Wakamuona jinsi alivyo na juhudi na bidii, lakini wakagundua kwamba kuna mambo hayako sawa katika utumishi wake. Wakayasikiliza mafundisho yake, wakaona yana mapungufu fulani. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa unawakwa roho, unajisikia msukumo, lakini kubali kukaa chini ufundishwe na wale ambao walipata neema fulani zaidi yako. Na Biblia inasema walipomsikia wakamchukua pembeni, wakamchukua kwao, wakamueleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Alikuwa anajua njia ya Bwana kwa usahihi, lakini sio usahihi zaidi. Kwa hiyo na wewe usijione kwamba umefika, ni wakati wako wa kujifunza zaidi ili ufikie yale malengo ya Mungu katika maisha yako. Unaposoma pia Matendo 17 mstari wa 11 unajifunza kitu cha muhimu pale.
Biblia inasema watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Hawa ni watu wa Beroya ambao walipomsikia Paulo akihubiri hawakumeza tu mafundisho kwamba aliyehubiri ni Paulo, walikuwa wanachunguza maandiko. Jambo hili lilisababisha wasifiwe hiyo tabia yao ya uungwana waliokuwa nayo, kwamba sio kila kitu kuamini tu kwamba huyu mhubiri kwa sababu ameshika Biblia, kwa sababu amesimama kwenye mimbari, kwa sababu anachemka, basi lazima anachokisema kina ukweli. Ni vizuri kupima. Hawa watu wakawa wanafuatilia maandiko kwamba hivi hiki alichokisema kiko ndani ya neno la Mungu au kiko nje. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kusikiliza tu watumishi wa Mungu bila kupima. Utaulizwa siku ya mwisho kwamba ulipima kiasi gani na kuhakikisha kwamba hicho kitu kinatoka kwa Bwana. Biblia inasema kwamba walilipokea neno kwa shauku kubwa, lakini hawakulimeza tu lile neno, wakachunguza kila siku yale maandiko kuona kwamba haya mambo anayoyasema mtumishi wa Mungu yako sawa kweli kibibilia na yanakubalika mbele za Mungu. Usiagizwe tu kufanya kitu kwa sababu mtu ni mhubiri anakuambia kachukua kitu fulani kaweke kichwani ukakubali tu. Fuatilia kwamba maandiko yanasema nini ili kwamba uweze kuwa salama katika maisha yako ya sasa na baadaye. Timotheo wa pili 3:14 anasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Kwa hiyo na wewe ni wajibu wako katika maisha yako kuelewa kwamba umejifunza kwa kina nani. Wafahamu watu unaojifunza kwao wana tabia gani. Angalia maisha yao ndani ya ibada na nje ya ibada, ndani ya kanisa na katika mazingira ya nyumbani. Kuna watu wana tabia tofauti kabisa kanisani ambazo haziendani na maisha yao ya kawaida wanapokuwa nje ya ibada. Kwa hiyo ni wajibu wako kuangalia kwamba si mafundisho tu, lakini hao watu wana tabia gani? Ni watu wanaofaa kuiga imani au la? Mtumishi wa Mungu anamwambia Timotheo, ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishwa, ambayo umeyapokea kutoka kwa watu unaowafahamu, unaowaelewa maisha yao, unaoelewa tabia zao na sio maneno yao peke yake. Kwa hiyo naamini kabisa mafundisho ya mafupi nitakayokuwa nakupa mara kwa mara yatakwenda kukusaidia ili ujue kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Hukuumbwa kwamba uwepo tu duniani, kwamba uwe hapa ule unywe alafu baadaye Mungu akuchukue bila kufanya kitu maalum alichokutuma hapa duniani. Maliza misheni yako kama Yesu alivyoifanya misheni yake, akasema sasa imekwisha, akamaliza akarudi zake mbinguni. Mungu hawezi kufanya biashara ya hasara kiasi hicho, akulete duniani unufaike na maisha yako tu alafu baadaye akuchukue ukapumzike. Hakuna kitu kama hicho. Lazima kuna kitu maalum aliandaa kwa ajili yako na anataka ukifanye ili siku moja ukafutwe machozi. Hebu niombe kwa ajili yako ili Mungu akusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba uwasaidie ndugu hawa ambao wanasikia ujumbe huu. Kila ambao ujumbe huu ameusikia, ukamtie moyo na kumwezesha kwenda mbele zaidi. Ukamwezeshe kuchukua hatua ya kutambua kusudi la Mungu la kumweka duniani. Asiishi kwa kubahatisha hapa duniani. Asiishi kwa ajili ya maisha yake binafsi, maana kila mmoja wetu siku moja atatoa hesabu ya yale aliyoyafanya duniani kwa ajili ya Mungu. Mungu, tunaomba neema yako imfunike kila mmoja anayesikia maneno haya, yakamtie nguvu na yakampe hatua nyingine katika maisha yake. Sante Mungu wa rehema, kwa kuwa ni mwema utakayefanya yote kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen.